Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani zimfikie nabii wa umma, si mwingine mbali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ilivyo ada, leo ni siku ya Ijumaa ambaye waga ni idi yetu ndogo, na siku ya Ijumaa ni siku kubwa sana katika masala ya binadamu, kwa sababu kulingana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba baba yetu Adam, hakuna siku iliyo bora jua imeshawahi kuangaza kuliko siku ya Ijumaa. Kwa nini akasema? Akasema hiyo siku ya Ijumaa ndio baba yetu aliumbwa Adam alayhi salam. Hiyo siku ya Ijumaa ndio baba yetu alikufa, ndio aliingizwa peponi. Hiyo siku ya Ijumaa ndio alitolewa peponi. Hiyo siku ya Ijumaa ndio alikufa. Na hiyo siku ya Ijumaa ndio atafufuliwa baba yetu pamoja na kizazi chake. Wahukumiwe, wakwenda peponi waende peponi, watoto wake wale wema na wale wengine basi waweze kunini. Kwa hivyo Ijumaa ni siku ambaye na tunaambiwa siku ya Ijumaa bado ndio siku itakuwa siku ya Kiyama, lakini haijaelezwa ni mwezi gani wala ni mwaka gani. Hiyo ni katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mimi kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na niko na kakangu hapa, si mgeni sana, rafiki yetu anakujaga pia, tunajadili mambo ya Mwenyezi Mungu. Ajieleze jina lake naye pia, alafu tuweze kuendelea.
Kwa majina naitwa Cosmas Jalo, mimi ni Mkristo.
Naam. Asante sana. Sijui una swali gani ungetaka kutuuliza leo siku ya Ijumaa? Tuulize swali tusikie kama tutaweza kujibu.
Hivi leo sasa nasema kwamba sina swali, ili hali kidogo tu ni kama ni ombi kwamba wakati tunapoangazia maandiko, iwe ni kitabu chochote kile kinazungumza kuhusu maneno ama kinachozungumza maneno ambayo yanaambatana na kidini.
Naam. Naam. Naam.
Mimi ningeomba sana wakati tunaposoma hizi vitabu tukaweze kustadi kwa umakinifu na kuweza kuelewa kiukweli. Kwa sababu gani? Tumeona kwamba kuna watu wengi ambao wanasoma maandiko ya kwa kitabu kwa mfano kama Qur'an na wanaweza kuyatumia kama jinsi vile maandiko hayakumaanisha vile. Na pia hivyo hivyo tunaona pia katika kitengo cha Biblia sehemu nyingi nimeona na nimeshuhudia kwamba Waislamu sehemu nyingi za Biblia wanazisoma na kuzitafsiri kwa jinsi ile Biblia haikuwa inamaanisha. Kwa hivyo sasa mimi ombi langu kwenu ilikuwa ni kwamba wakati tunaposoma kama ni Biblia ama tunaposoma Qur'an, hebu tujaribu tukapate ufahamu vizuri kwamba hili andiko lilikuwa lamaanisha vipi. Kuwarudisha pale, mimi hapo ndio nilikuwa siku nyingine hapa, lakini nikawa ni sikufanikiwa kuweza kupata nafasi. Nilikuwa nazungumzia kuhusu kitabu ambacho kinaitwa cha Filemoni katika Biblia, ambapo ndugu yetu mmoja hapa aliweza kukoti kutoka kwa hicho kitabu, lakini jinsi alivyokoti yale maandiko mimi kiukweli hayamaanishi vile kama vile alivyo yachukulia ama vile alivyoyaeleza. Kwa hivyo sasa msingi wangu ni kwamba wakati tunajadiliana haya mambo tuweze kuwa na ufahamu, na kama kwamba unaona kwamba hili sielewi, wacha ni wachane nalo.
Naam. Okay, nafikiri sitaingia huko sana kwa sababu mimi si huku wako, mlikuwa na mwalimu na kule mlianzia na kule mlifikia, siwezi tukarudi nyuma tena.
Sawa.
Wacha tugange ingine ya leo. Wacha tuanzie hapa leo. Sasa swali la leo ni gani?
Sasa swali la leo ni kwamba umenifurahisha kwa sababu nimesikia mnazo habari kamili kuhusu siku ya Kiyama kwamba itakuwa ni siku ya Ijumaa, ili hali mmesema kwamba haijaweza kuambiwa ama kujadiliwa ni mwaka gani ama itakuwa ni mwezi gani, ili hali itakuwa ni siku ya Ijumaa.
Naam.
Mimi kulingana na habari ambazo ninazo katika dini ya Ukristo ni kwamba ukweli siku ya Kiyama ipo, na hii siku ya Kiyama tunaona kwamba haijaweza kuelezwa kwamba itakuwa wapi ama itakuwa siku gani, yani itakuwa, lakini muda mwafaka tunaona kwamba ni Mwenyezi Mungu ajuaye. Kwa hivyo sasa hivi kwenu kulingana na hii siku kwa vile mmeeleza, mna habari kamili kwamba hiyo siku kama vile mmesema kwamba ndio itakuwa siku ya ufufuo.
Naam.
Qur'ani inasema vile ama ni hadithi tu ambazo Hazijaeleweka vizuri, kwa sababu mimi tukiangalia kwa maandiko tunaona kwamba hizo vitu zote zipo, ufufuo uko, kiama kipo, lakini hizo details mingi mingi hazijawekwa pale. Kwa sababu gani? Tumeambiwa kwamba Mwenyezi Mungu kuna mambo aliyaweka kuwa fiche mpaka wakati atakapoyafunua. Kwa hivyo sasa hii siku yenu ambayo mnasema Idi dogo, sasa unataka kumaanisha kwamba kila mwanadamu ambaye ajihusishi na ibada hii siku ya leo ambayo ni siku ya Ijumaa, ni kana kwamba ataweza kuwa amepotea ama kana kwamba amwabudu Mwenyezi Mungu katika roho na katika kweli?
Kwanza katika masiku ambazo Mwenyezi Mungu amepeana, wale waliotangulia, Waislamu wale wa kwanza ambao ni Bani Israel ama watoto wa Yakobo, wale walikuwa Waislamu. Kuna wale walikuwa Waislamu na wengine wako Waislamu. Walikuwa wameweza kupewa siku ya Jumamosi. Wakapewa siku ya Jumamosi, ndio siku ambayo walikuwa siku kubwa katika ibada zao. Na Waislamu waliofuata nyuma, kwa sababu Mwenyezi Mungu kuna kitu anasema katika Quran 5:48 kitabu cha Quran, sura Maida ama sura ya 5 katika mpangilio wa Qurani, sura ya 5.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Na tumekuteremshia kitabu kwa haki kwa ajili ya kubainisha, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia kama haya ndio yaliyoharibiwa au ndio yaliyosalimika.
Ndio. Naam.
Basi wahukumu baina yao kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, wala usifuate matamanio yao kwa kuacha haki iliyokufikia.
Ndio.
Na kila umma katika nyinyi binadamu tumeujalia sheria yake na njia yake.
Unaona katika kila generation kwa generation zimekuja nyingi. Kuna generation ya Adam, ya Idris ambaye mnamuita Enoko, kuna Ibrahimu, kuna Isaka, Ismaili, imekuja hivyo mpaka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kila generation Mwenyezi Mungu ameweka njia zake na ibada zake. Kwa hivyo ibada hazikuwa zinafanana. Wale walipewa siku ya Ijumaa, lakini hii generation ya mwisho ambaye ni ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio hii iko duniani kote. Hii generation siku yao ambaye ni siku tukufu ni siku ya Ijumaa. Na kila nabii, hakuna nabii anakuja anakubaliwa na watu wa 100%. Kuna wale wanampinga na kuna wale wanamkataa. Kwa hivyo katika Qur'ani tunaambiwa siku ya Ijumaa ndio siku kubwa katika ibada katika hiyo ya wiki. Ndio siku ambayo wanakutana watu kwa wiki, wanajua mashida za waumini ni nini, kuna shida gani na nini na nini. Imechaguliwa siku ya Ijumaa. Katika Qur'ani 62 aya yake ni ya 9. Hivyo ndivyo mpangilio iko.
Sawa, nimeweza kuelewa pale.
Naam.
Swali la mwisho
Naam.
napenda kuuliza hivi, kwa nini itakuwa kwamba sisi tunaona sisi Wakristo hizi habari zote ambazo ziko katika Qur'an tulitangulia kuzipewa, ndiposa Mtume Muhammad akakuja kupewa kama nyuma mnasema kwamba alikuja kupewa Qur'an. Sasa mimi swali langu ni kwamba wasiwasi wangu ni kwamba katika maandiko ya kibibilia hatuna pahali tunaona kwamba tukifundishwa ama tukiambiwa kwamba kuna mtume mwingine alikuwa akuje ama kuna nabii mwingine alikuwa akuje kabla ya Yesu Kristo kuondoka hapa. Yaani sisi kulingana na maandiko ya kibibilia tunaona kwamba Isa bin Mariam ambaye ndiye Yesu katika maandiko ya kibibilia kwamba yeye ndiye alikuwa mwisho, ndiye alikuwa wa mwisho katika kazi ya Mwenyezi Mungu yeye kutumwa kwa mwanadamu. Kwa hivyo sasa zingekuwa habari za Mtume Muhammad tungekuwa nazo katika maandiko na tungekuwa na Muhammad katika Biblia, mungekuwa hasa kutushawishi kwenu ingekuwa ni virahisi. Kwa sababu gani? Tunaona kwamba Yesu ambaye ni Isa ametajwa katika kitabu cha Qur'an. Lakini sasa mbona Muhammad hayuko katika Biblia? Ili hali sisi hatujafunzwa kwamba kuna mtume mwingine anakuja nyuma ya Yesu ambaye ataitwa hivi ama ataitwa vile. Kama Mtume Muhammad hapo katika Biblia, kama si, kwa sababu sijui ako katika Biblia, na kama ako katika Biblia jina lake nani pale? Kwa sababu nasikianga mkisema kwamba katika maandiko ya Biblia pia yametaja kwamba kuna mtume mwingine alikuwa akuja.
Sawa. Swali lako liko sawa kabisa, umeiuliza vizuri, na ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametajwa katika Torati, Zaburi na Injili.
Lakini kwa bahati mbaya katika karne hii Torati, Zaburi, hizo vitabu hamna, Injili hamna. Ile unapata tu ni chembe chembe kidogo kidogo ya maneno, lakini ile vitabu ambazo zilikuwa zimepewa manabii haziko. Kwa sababu tukisema Biblia, Biblia ya kwanza, kitu ya kwanza hatujui iliandikwa wapi na iliandikwa mwaka gani na ilitoka nchi gani, na waandishi walikuwa akina nani. Hiyo ni vitu vingine tofauti. Lakini kama ni Torati, Zaburi na Injili ambaye haiko, kwa sababu Mwenyezi Mungu amezungumzia sana. Kwa nini Mwenyezi Mungu kama Wayahudi, Mayahudi hawangeharibu Torati, Zaburi na Injili, Mwenyezi Mungu angeleta Korani? Korani imekuja kwa sababu ya kusahihisha hizo vitabu, kwa sababu vitabu zilishaharibiwa. Korani 6 aya 91
691.
inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na Mayahudi
Na sikiza, nataka usikize vizuri hapo. Na Mayahudi sasa, Muhammad anakuja, Muhammad hakukuwako wakati hizo vitabu Torati, Zaburi na Injili zilikuwako, hakukuwako. Yeye amekuja nyuma kabisa, lakini sasa anaambiwa na Mwenyezi Mungu, anafunuliwa, anaambiwaje? Vile Mayahudi walifanya hizo vitabu, walisifanyaje?
hawakumheshimu Mwenyezi Mungu kama inavyotakiwa kumheshimu.
Walifanyaje?
Waliposema Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote juu ya binadamu yeyote.
Kwanza walikuwa na dharau hata hizo vitabu, wanasema Mwenyezi Mungu hajateremsha kitu chochote.
Walisema maneno haya wakati Mtume alipowaambia kuwa Qur'ani ni kitabu alichoniteremshia Mwenyezi Mungu. Sema, ni nani aliyekiteremsha kitabu alichokileta Musa?
Unaona, anaambiwa hebu uliza hawa Mayahudi unaongea nao, kwa sababu wakati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi walikuwa wanakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuuliza maswali ama kumtest, wajue kama yeye ni nabii wa kweli, kama ametumwa na Mungu. Na alikuwa anaishi nao pale Madina. Kulikuwa na kabila tatu pale Madina, kabila tatu za Mayahudi, Bani Qurayza, Bani Kainuka na Bani Nadhir. Kabila tatu za Mayahudi ambao walikuwa migrate miaka mingi kutoka pale Palestine, pale Jerusalem, wakaja kuishi Madina. Madina hii unaona, Madina ilikuwa wenyeji wale wameshikilia ile town ya Madina walikuwa ni Mayahudi. Wale walikuwa pale kabila mbili, Aus na Khazraj. Hizo kabila mbili walikuwa wanaishi na Mayahudi pamoja. Mayahudi kwa nini wahame kutoka Jerusalem wakuje mpaka Madina? Kwa sababu walikuwa wameambiwa katika Torati ya kwamba kuna mtume atakuja, lakini atatoka Arabia. Sasa huo mtume wa Arabia walikuwa wanafikiria ule nabii akija ni wao, kwa sababu lineage nyingi ilikuwa ni Mayahudi ndio wamepewa lineage. Sasa alipokuja Nabii Muhammad, wakaona tena sio mtu wao tena, wakamkataa pia.
Na sasa hizi
Ngoja sijamaliza bado. Unaona sasa? Kwa hivyo masala ya Nabii Muhammad katika Torati, Zaburi na Injili iko, lakini bahati mbaya kwa hizo vitabu original hakuna. Lakini katika Biblia pia wale waandishi wa Biblia, kwa sababu Biblia mimi kulingana na historia vile nimeisoma kiasi, waandishi wa kwanza wa Biblia walikuwa ni Greek Jews, lakini haieleweki ni mwaka gani waliandika. Greek Jews ni waliandika Biblia ya kwanza, wale Wagiriki. Na ndio kaona wakati walipokuja walibadilisha mambo mengi sana. Ni mambo mengine hata kwa sababu ukiangalia kutoka kitabu cha kwanza kitabu makosa inaanzia pale kuanzia kitabu cha Mwanzo. Musa hakupewa kitabu kinaitwa Mwanzo. Musa hakupewa kitabu kinaitwa Kutoka. Musa hakupewa kitabu kinaitwa Hesabu. Musa hakupewa kitabu kinaitwa Mambo ya Walawi. Musa hakupewa kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Taurati. Musa alipewa kitabu moja peke yake, ilikuwa inaitwa Torati. Na ndio naona katika kitabu ya Kizungu, kitabu ya Kizungu, Biblia ya Kizungu, jina Torah imeondolewa. Wanaandika the law of Moses. Kwa nini watoe jina ya kitabu ambayo ilikuwa inaitwa Torah, inaandikwa the law of Moses? Niko naye hapa ya Kizungu, hata ukitaka tunaweza soma. Inasema the law of Moses, the law of Moses. What's the name of the book? Book unapata hapo iko kimya kabisa. Jina Torah ambayo ni kitabu ikawa imeondolewa. Ndio sasa unakapata ya kwamba habari ya Nabii Muhammad kuipata, na ndio naona ukirifaa kwa Korani, Korani inasema ameandikwa katika Torati na Injili. Huo ndio mfano wao katika Torati na Injili. Yaani alikuwa ameandikwa katika Injili. Lakini hawa kwa sababu walijua Mayahudi, wakajua huu mtume si wao, ni wa kizazi cha Ismaili ambaye ni ndugu yao. Ile wivu ni ile wivu ya kibinadamu. Wakatoa hiyo majina, ndio naona hata jina ya Muhammad hakuna. Lakini wale waandishi wa Biblia wanao waliandika Biblia, Walisahau kidogo, wakawacha chembe chembe za Nabii Muhammad pale. Waliwacha chembe chembe. Ndio kauliza, wewe hujaiona pahali ametajwa? Na ni kweli katika Biblia hii tunasoma, Biblia hii ambayo ni yenyu tunasoma, na tunaona tunakuja naye hapa kwa sababu watu wengi hapo ukija na ukiwasomea Korani wanakataa. Wanasema hapana, mimi sai Korani, wacha nisome kitabu yangu. Ndio naona tunakujaga naye. Otherwise kitabu ile ambayo tunasoma ni hiki. Lakini katika Biblia pia wale walioandika ni kama walisahau, wakaweka habari ya Nabii Muhammad pale. Ungetaka tuangalie ama unasemaje?
Hebu toa hilo fungu nili.
Wacha nitoe mafungu kama 4 ama 5. Mimi nitaanza na kitabu cha Musa. Kitabu cha Musa. Alafu wapi Biblia ya Kizungu hapa? Iko hapa, iko. Naomba utoe hiyo Biblia hapo. Nikuonyeshe maneno sasa, nikuonyeshe habari nyingine hapa moto moto. Iko hapo ndani. Nataka usome hiyo ya Kiswahili, alafu usome hii ya Kizungu. Kwa sababu ya Kizungu ndio ilianza, ndio ilikuja kwanza. Wanasema ndio Biblia original ya kwanza from King James Version. Soma hii kwanza. 33 azia 1 teremuka, Kumbukumbu ya Torati.
Inasema hii ndio baraka ya Musa, huyo mtu wa Mungu aliyowabarikia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake, akasema, Bwana alitoka Sinai,
Akasemaje? Hapa kuna utabiri ya watu watatu. Utabiri hapa Musa. Hii ndio baraka ya Musa, aliwaambia wana wa Israeli kabla hajakufa. Haya, tumeanza sasa. Bwana alitoka wapi?
Bwana alitoka Sinai
Kwanza utabiri wa kwanza ni Sinai.
akaondokea kutoka Seiri,
Akatoka kaelekea Sairi. Sairi nitakueleza ni wapi.
aliangaza katika kilima cha Parani,
Hapa kuna utabiri tatu. Endelea.
akaja Meribath Kadesh.
Akaba Meribath Kadesh. Unasikia vile imeandikwa hapo? Soma ya Kizungu the same same verse. Sababu hizi ndio zilikuja kwanza kabla hii ya Kiswahili haijakuja. Hii ilikuwa 16, ni vitu za 1611. The same same verse. Soma.
Wanasema, and this is the blessings wherewith Moses the man of God blessed the children of Israel before his death.
Children of Israel.
And he said, the Lord came from Sinai
And he said what? The Lord came from Sinai. The same same verse tunasoma kwa Kiswahili,
and rose up from Seir unto them, and shined forth from Mount Paran.
Arose up from Sinai unto them, Alafu akashine pale katika mlima wa Parani. Endelea.
And he came with 10,000 thousands of saints.
Unasikia hapo? Umesikia hapo kuna mabadiliko. Ile imesema Mariki Kedesh, Meribath Kadesh. Hii ya Kizungu inasema hata ukisoma King James Version, ukisoma King James Version hata ukigoogle kwa simu yako sahi, utoe hii verse inasema and he came down with 10,000 of the holy ones. Ama sio hivyo imesema hapo? He came
He came with 10,000 of saints.
oh, 10,000 waumini 10,000. Sasa hapa tunaangalia. Hapa imeambiwa utabiri watu watatu. Jina la kwanza ni Sinai. Jina la pili ni Sairi. Jina la tatu ni Parani. Sinai tunajua ni Musa alitoka. Ama sio hivyo? Sairi ni Jerusalem. Sairi ni town hapo tu karibu karibu na Jerusalem. Iko inaitwa Sairi. Sairi ni Jerusalem. Nani alitoka Jerusalem? Ni Yesu, Isa bin Mariam ambaye ni Yesu. Parani ni Maka. Ndio ukisoma Mwanzo 21:21 inasema na Ishmaeli alikuwa anaishi katika jangwa la Parani, na Parani ilikuwa ni Maka. Sasa huyu ambaye ametoka Maka na akakuja na waumini 10,000 ni nani? That's the question. Unaona question pale iko? Kwa sababu tumepata kuna Sinai, kuna Sairi na kuna Parani. Na huyu mtu ametoka Parani alikuja na waumini 10,000.
Parani yenyewe labda nijifanyie utafiti kulingana na historia ya leo na ni kulingana na map. Ni locate kweli kama inakuwa ni hapo unasema map, kwa sababu mimi nikielewa katika enzi zile sidhani kama hiyo Parani itakuwa ni Maka, lakini nitafanya utafiti.
Hiyo fanya utafiti kwa sababu Ishmaeli alikuwa anaishi katika jangwa la Parani. Parani na ni pale Maka.
Na huyu ambaye anaambiwa amekuja na waumini dakika 10, wakati Mtume Muhammad anapigana na Makureshi, wakati ametoka katika mji wa Madina akija kukomboa mji wa Maka, alikuja na wanajeshi 10,000. Hadithi imo,
Mwaka 8 unaitwa Fathu Makka.
Na hizi
inaitwa Fatu Maka, alikuja na 10,000. Sasa ni maajabu, hata sisi tunashangaa, kumbe ile maneno imesemwa na Mtume Muhammad katika hadithi inapatikana katika Biblia kwamba mtume akija kukonka Maka alikuja na 10,000 of the holy ones. Hadithi iko na Biblia inasema the same. Lakini sasa ndio nikasema maandiko kama haya watu wengi hawezi wakasomewa kwa sababu inamlenga nani? Inamlenga Muhammad pale. Kwa sababu imetaja Maka. Wacha hiyo. Sasa hiyo ilikuwa ni Old Testament. Nimetoa moja tu. Hebu sasa tuingie tena. Tuingie pande ya ingia katika Isaya. Tuingie katika Isaya. Kuna mingi sana imetabiriwa pale. Tunajaribu kutafuta huo mtu ni nani, hajatajwa majina. Kwa sababu hata katika Old Testament ukiangalia Yesu akitabiriwa, ametabiriwa katika Mika 5:2. Bethlehemu Efrata, ndio mdogo kupama katika mji wa Yuda, kutoka kwako atatoka mtawala, ataichunga nyumba yangu Israeli. Ukiuliza mtu yote anakuambia direct huo ni Yesu, sababu alizaliwa Bethlehem. Yaani kumbe katika Old Testament Bwana Yesu katika New Testament ametabiriwa Old Testament na jina ya mji. Manabii wanatajiriwa na mji ama nchi ile anatoka. Hebu soma hiyo 21:13.
Inasema ufunuo juu ya Arabuni,
Ufunuo juu ya Arabuni.
ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala, enyi wenyeji wa misafara wa Dedani.
Enyi wenyeji. Sasa tunashindwa huyu ambaye amefunuliwa Arabuni ni nani? Na tukiangalia katika watu wote wale katika nabii ule alifunuliwa Arabuni ni mmoja tu, hakuna mwingine amefunuliwa kutoka Arabuni. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Amos, Amos 3:7 inasema Bwana Mungu hafanyi jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hivyo manabii ndio wanafunuliwa, na huyu tunaambiwa amefunuliwa kutoka Arabuni. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, 23:37 kitabu cha Mathayo. Tuingie kwa Yesu kidogo, tusikie naye kutabiri yake alikuwa ametabiri nini.
Yerusalemu,
23:37 kitabu cha Mathayo.
Yerusalemu,
Yesu anawaambia wana wa Israeli, Yerusalemu, yaani analivaa wana wa Israeli, Yerusalemu, Yerusalemu.
Yerusalemu, Yerusalemu, wewe manabii
Kweli walikuwa Mayahudi walikuwa wanaua manabii sana na waliua manabii wengi sana.
na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka.
Ndio.
Angalieni nyumba yenu mmeachwa hali ya ukiwa.
Angalieni. Yaani nyumba yenu imebaki empty, ya unabii unaondoka.
Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa
Anawaambiaje? Yaani anamwambia mimi ninaondoka zangu na hamunioni tena. Yesu anasema hamunioni tena nyinyi Waisraeli, hamunioni tena.
hata mtakaposema
Hata kama mtakaposema amebarikiwa,
amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
kuna mwingine anakuja kwa jina la Mungu. Huyo ambaye anakuja kwa jina la Mungu ni nani? Yaani yeye anakuja na jina la Mungu. Mungu akitajwa yeye yumo. Mungu akitajwa yeye yumo. Naona hiyo ni tabiri ngapi? Wacha nimalizie ya mwisho. Hii ni 21 kitabu cha Galatia. Niende kwa Paulo kidogo.
Inasema ni kwa
Kwa sababu Paulo pia alijua hii maneno, mpaka kaenda Arabuni kutafutana na huyu nabii ni nani.
sababu alikuwa ameshasoma habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye vitabu. Niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria?
Ndio.
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
Ndio.
Lakini yule mjakazi alizaliwa kwa mwili na yule muungwana kwa ahadi. Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndiyo maagano kama maagano mawili, mmoja kutoka mlima Sinai lizalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri.
Sawa.
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni.
Ulioko wapi? Unaona sasa? Maagano mawili. Kuna Sinai zimetajwa ngapi? Sinai mbili.
Moja ni ile ya Musa na ile ingine iko Arabuni. Sasa ile Sinai ile ya Arabuni, nani alitoka huko? So kuna mambo hapa ambayo watu hawasomewi.
Ni sawa, mambo tunasomewa, ndio maana niliwaambia kwamba jinsi Mkristo atasoma Biblia na ataelewa Biblia ni tofauti na venye Muislamu atasoma Biblia na ataelewa.
Sasa katika haya nimesoma.
Ngoja kwanza nimalize. Kwa mfano kama hapo tumeenda katika Wagalatia, unaona Paulo kwamba anatujuza hapa kwamba agano ni mbili.
Gani na gani?
Anasema agano ziko mbili kwa sababu ametoa mfano wa wale wanawake wawili, sawa, ule mjakazi na ule mwingine. Anazungumza kuhusu wale wanawake wa nani? Wa ule Ibrahimu, si ndio? Wa kwanza huyu mjakazi alikuwa ni nani? Mjakazi alikuwa ni nani?
Alikuwa ni mke wa Nabii Ibrahim.
Na alikuwa ni nani? Jina lake nani?
Alikuwa anaitwa Hajiri.
Alikuwa anaitwa Hajiri. Mama yake nani?
Mama yake Ismaili.
Basi unaona, na unasikia venye ameeleza pale kwamba huo ndio hiyo ama huyo mfano amesema kwamba Hajiri ambaye sasa ndio ule mjakazi, anasema kwamba amesimamia hiyo agano la kwanza, lakini hapo umekomea pale. Agano la pili pia nayo limesimamiwa na huyu mwanamke wa pili ambaye ni Sarai, sawa, na ambaye mtoto wake ni ule Isaka, na ambapo sasa tunaambiwa kwamba Mungu, Mwenyezi Mungu atakuja kutimiza sasa lile agano sasa ili la wokovu kupitia sasa huyo mtoto Isaka.
Inajua ni Sara.
Ukisoma pale maandiko inatueleza vile, unaona maandiko inatueleza kwamba hivi sasa, sawa, sikia nikwambie, Paulo kuleta huu mfano anawaambia kwamba hatuwezi tukaishi katika agano zote mbili.
Wapi? Wapi atakuja kupitisha wokovu? Wapi? Wapi? Hapana, tueleze. Tunaweza teremka na andiko.
Anawaambia kwamba ndio maana nawaambia sijaongeza, siongeze.
Hiyo ni yako, hiyo ni yako. Unaongeza. Usiongeze, usiongeze kwa sababu mimi hata kutoka nianze kusoma sijaongeza hata kadoti moja sijaongeza.
Ndio maana nakueleza kwamba,
Kwa hivyo na wewe kueleza yako sasa ni kuongeza, unaongeza maandiko vile inavyosema.
ndio nasema kwamba Paulo anajaribu kutuonyesha hapa angano ziko mbili, na katika hizi angano mbili vitu ni tofauti.
Hizo agano mbili ni ya nani na nani? Ni nani na nani?
Agano mbili si ni sheria ya Musa,
Gani na gani? Ungesema tu ni fulani na fulani. Magano ni mawili, nani na nani?
si ni huyu nani, huyu Agal na huyu Sara ndio wanafananishwa na agano. Agano la kale na agano jipya.
Ungesema hivi, ungesema hakuna agano la pale, agano jipya. Hawa watu wote walikuwa zamani wote wawili. Hiyo agano walikuwa zamani wawili. Si ni kweli?
Ni kweli.
Kwani
Hebu maliza.
nikuulize Ishmaeli na Isaka watakuwa na dini tofauti tofauti?
Hebu tumalizie hilo.
Haya, malizia.
Hebu tumalizie hiyo haya tusikie hapa.
Maana Hajiri kama mlima Sinai iliyoko Arabuni umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto. Bali Yerusalemu wa juu ni juu ya muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliyetasa usiyezaa, paza sauti uliye wewe usiye na utungu, maana watoto wake aliyeachwa pekee ni wengi kuliko wa huyo aliye na mume. Basi ndugu zangu, kama Isaka sisi tu watoto wa ahadi, lakini kama vile siku za yule aliyezaliwa kwa mwili alivyoyudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo na sasa. Lakini lisemalo lasemaje andiko? Mfukuze mjakazi na mwanawe, kwa maana mwana wa mjakazi atarithi pamoja na mwana wa muungwana. Ndiposa ndugu zangu, sisi ni watoto wa mjakazi, bali tu watoto wa huyo aliye muungwana. Katika ungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Nishaingia 5:1. Hiyo ni mpaka.
Sasa ukisikia hapo anasema kwamba tusishikwe na hilo kongo la utumwa. Ametueleza pale agano gani ambalo lilikuwa ni lina utumwa. Agano gani hapo lilikuwa lina utumwa?
Utumwa gani sasa? Nani alikuwa mtumwa katika agano hizo? Paulo anaelezea mambo yake. Utumwa ni nani alikuwa mtumwa? Kati ya Ishmaeli na Isaka nani alikuwa mtumwa?
Si Ajiri mama yake ndio Ishmaeli.
Alikuwa ni bibi ya Ibrahimu, si bibi ya Ibrahimu?
Alikuwa mtumwa.
Alikuwa mtumwa? Una hakika?
Si Biblia inasema Biblia inasema alikuwa mjakazi.
Una hakika? 16:1, 16:1 Mwanzo.
Biblia inasema alikuwa. Sasa kwani maana yake mjakazi ni nini?
16:1 Mwanzo. Ngoja tusikie maneno.
Inasema
Tusikie uondo kidogo hapa.
basi Sarai mke Abraham hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abraham, Basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye.
Ehe. Aha. Mhm.
Abrahamu akasikia sauti ya Sarai.
Aha.
Sarai mke Abraham akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake.
Aha.
Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abraham mmewe awe mkewe.
Aha. Aha. Title imechange haija change?
Imechange.
Sasa amekuwa mke wa halali ama si wa halali?
Sasa sijui ni wahalali ama si wahalali, kwa sababu hapo tunaambiwa kwamba
Kwa nini wewe mke wako ule unaishi naye ni wa halali ama si wa halali?
si ni wahalali.
Sasa Ibrahimu ni nabii wa Mungu, eh? Hiyo mke amechukua ni wa halali si wa halali?
Sasa hapo siwezi kuelewa kwa sababu
Kwa sababu kila siku mnamzingizia Ibrahimu. Kila siku mnamzingizia Ibrahimu.
hatumzingizii, tunamsingizia
Na kuuliza, tunaona kwa shida na kusema Ibrahimu mke wake Hajiri ni wa halali ni si wa halali?
si wahalali kwa sababu hakuwa amemuoa.
Oh, si wa halali. Kwa hivyo ni wa zinaa.
Si mke wake ndiye alimwambia amchukue yule amzalie mtoto, si ati alikuwa amemuoa yeye, hakuwa amemuoa.
Kwa hivyo hajamuoa. Nini maana ya kuwa mke wa mtu?
Sasa si ndio hapo sasa
Nini maana ya kuwa mke wa mtu?
nini maana ya kuwa mke wa mtu? Kuwa mke wa mtu si ni kule kuolewa kule, alafu venye
Ha, wapi Ibrahimu alimuoa Sara?
sasa si Biblia,
Ha, naye hili tu tuone vea. Wewe umesema huyu amepewa na Sarai ya mkewe. Wapi Ibrahimu alimuoa Sara?
sasa si Biblia inatuambia alikuwa.
Akamuoa kabisa kabisa, inaonyeshana kwa Biblia hii ndio ndoa hii. Wapi?
Sasa unajua hasa katika utaratibu wa ndoa ni kwamba kuna zile taratibu ambazo zinafanywa.
Oh.
Unaona?
Zinapatikana sasa kwa Sarai ziko wapi?
Unajua wewe 12, wacha nisome andiko la mwisho nichukue swali lingine.
Zinafanywa kwa sababu kule
12 1 Mwanzo. Ukimsingizia Ibrahimu, ukimsingizia na Mungu anasema, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
si kumzingizia Ibrahim. Ile kitu hatukubaliani na nyinyi ni kwamba
Kwanza Mungu anamwambia nani? Anamwambia Ibrahimu, hebu kwanza toa 21 anzia nafikiri ni 6 ama 5. 21 anzia 4 ama 5.
kitabu gani?
Kitabu cha Mwanzo.
Na sasa soma alafu ndio
Inasema 21 anzia 21, kila akuambia Ibrahim na Sarai hapa hivi. Kuna pahali hapa. Bwana kila kwa, soma hapa, anzia hapa.
Tunaanzia
Anzia hapa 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 hapa, hii ya mwisho hapa. Hii ya mwisho ni gani? Anzia hii 12. Anzia 21 12. Sikia maneno. Sikia maneno.
hapa. Tuanzie 11.
Anzia 11.
Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe.
Aha. Aha.
Mungu akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako, kila kwambio Sara, sikiza sauti yake.
Aha. Mhm. Aha. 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 Unasikia? Mungu ndio ametoa amri. Neno lolote Sara atakwambia usikize. Ni Mungu amesema. Na Mungu Ibrahimu ndio Sara ndio alimwambia Ibrahimu amchukue Hajiri awe mkewe. Na Mungu anasema kila neno akwambiaye Sara musikize. Kwa hivyo hakuna hata kusema ati hakuna ndoa. Ndoa iko.
ni sawa, wacha mimi nimalizie pale, lakini ile kitu sikubaliani na nyinyi ni kwamba mtasemaje kwamba hakuna kitabu Musa alipewa kinaitwa Mwanzo? Mtasemaje kwamba hakuna Biblia? Sio ukweli, ni maneno, na mnasoma Biblia kusupport agenda yenu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Mimi kutoka tangu nianze kuja hapa na nianze kuhubiri, sijai haya maneno nasema unanisingizia mimi. Mimi sijasema. Mimi sijasema, nimesema Musa mimi, lakini hiyo umeongeza ingine ya mwisho.
Sio umetoka kusema hivi Musa hakupewa Mwanzo,
Ati nasema ati nimesema Biblia si kitabu ya kweli. Hiyo ni umeniongezea. Ile kitu nilisema kwa mdomo yangu na kamera iko hapa imenukuu kila kitu.
ndio nasema.
Nimesema hivi, Mungu Musa hakupewa kitabu kinaitwa Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Kumbukumbu la Torati ama Hesabu. Musa alipewa kitabu moja tu kinaitwa Torati.
Na sasa hapa hili andiko umesoma hapa
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kuna pahali Musa alipewa kitabu kinaitwa Torati. Tunasoma kwa sababu wewe ndio tunakusomea.
na unaamini haya maneno unanisomea ni ya ukweli?
Wewe sasa kwani kama maneno imeandikwa, nasoma vile ilivyo.
vile imeandikwa.
Na mbona unataka kunionyesha kwamba ni ukweli kwamba inazunguka?
Sasa kwa hivyo hata wewe kumbe hata kitabu ya yenyewe huiamini.
Si mimi naiamini kwa sababu
Oh, kwa hivyo hiyo maneno nimesoma ilikuwa ya urongo ama ilikuwa ya kweli?
si ni ya ukweli. Kwa hivyo
Oh, kumbe kama ni ya kweli kuna nabii anatoka Uarabu?
sasa na mimi ndio nakuambia ukubali kila neno liko katika Biblia ni la ukweli.
Siwezi kubali kila neno. Weka ingia ndani, usiogope. Mwambie wakumbushe majina yako, mimi nakujua.
Kwa majina naitwa Edward.
Edward. Edward, una kitu leo ya kutuuliza ama maswali imeisha?
Niko na maswali kadhaa na nataka niulize nijue.
Maswali kadhaa. Hebu uliza la kwanza nione kama atatoboa.
Nauliza kulingana na watu wa Kiislamu, wao hawapendi umbwa na inasikianga ikiingia kwa msikiti kwa dini yao ikubaliki. Na ingawa kwa dunia huwezi niambia hakuna Waislamu wanaleanga umbwa. Hiyo ni swali ninauliza.
Swali lake iko mzuri, anauliza kuhusu mambo ya umbwa. Unajua kuna kasumba ambaye watu wamewekwa, yani watu wamewekwa kasumba nyingi sana. Hata mimi mwenyewe kabla hata sijasilimu nilikuwa nimepewa makasumba nyingi sana. Kwanza ya kwanza nilikuwa nimeambiwa ati nikitaka kusilimu ati lazima ukienda pale ukitaka kusilimu utolewe nguo zote, uiname, upigwe mayai saba. Mayai saba. Alafu naambiwa tena ati hiyo dini ni ya majini. Ndio nilikuwa naambia hapo hiyo kasumba. Sasa unaona si ndio wa kasumba ile watu wanaweka.
Sasa mayai saba ni kumaanisha?
Watu wanaweka kasumba nyingi sana. Si unaona sasa kama wewe umeambiwa ati umbwa
Si mimi nimesema kulingana na dunia inasemekananga
umbwa kwanza anauliza habari ya umbwa. Mbona sisi hatuweki maumbwa kwa nyumba, eh? Yaani kama vile wazungu waweka ama watu wengine. Umbwa tumeambiwa, tumekubaliwa katika dini.
umbwa ikiweka kwa boma.
Katika dini tumekubaliwa unaweza itumia kwa kuwinda. Unasikia? Kwa kuwinda unaweza itumia, lakini si kuweka ndani ya nyumba. Kama utaweka ndani ya nyumba lazima uweke mbali sana.
Kwani niulize, nyumba yako binafsi ni msikiti?
Kwa sababu umbwa
Unajua kuna msikiti na nyumba yako.
ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Sio nakufundisha sasa Uislamu. Kwa sababu wewe umeuliza sisi Waislamu lazima tukujibu. Umbwa kwanza inasemekana iko na umbwa inakuwa na maradhi mengi. Na ndio naona hata umeshaangalia umbwa hapa mbele katika mapua yake. Jua inawaka, kuna baridi, zina sweat.
Sio ni kuonyesha iko na afya. Mwalimu, vile tunasoma shule zinatufunza hivyo.
Umefundishwa ukiona hivyo ukiwa na afya.
Hata wewe ukiona mtu
Basi umbwa tumeambiwa kwanza ikigusa kitu ya kukula chakula tuioshe na mchanga mara 7. Ama nimekosea mwalimu?
Mara saba kwa maji
Mara saba kwa maji.
mchanga.
Kwa sababu umbwa ina viini ambazo wewe huwezi kujua. Ule ni nabii alifunuliwa na Mungu. Akaambiwa umbwa mkitaka kutumia tumieni umbwa katika mawindo, lakini si kuweka nyumbani. Ati inakuja inakunusanusa huko inakula ngoja kidogo, ngoja kidogo.
mimi sijauliza kwa msikiti, mbona ikubaliki kwa msikiti, si kwa nyumba yako.
Ngoja kidogo. Wewe umeambiwa ati ikienda kwa msikiti, ati sijui msikiti itavunjwa, ati sijui itafanya nini. Hiyo ni urongo. Umbwa ni kiumbe cha Mungu. Hata nguruwe akiingia msikitini, msikiti haiwezi vunjwa na hatukulagi. Lakini mnaambiwa ati nguruwe akiingia msikitini, umbwa akiingia msikitini, ati msikiti inavunjwa. Hiyo ni urongo. Hiyo ni makasumba za watu ambao wanajaribu kuonyeshana ule Uislamu. Yaani ni kama ile ni kuharibu dini. Unaona? Umbwa nimekwambia unaweza itumia kwa kuwinda. Sawa? Hiyo ndio imekubaliwa. Sawa? Lakini hatukubaliwa sisi tuweke umbwa ndani ya nyumba. Okay, kuna Waislamu wanaweka lakini anaenda kinyume na dini vile imesema. Ameenda kinyume na nini? Kwa sababu unaambiwa mtume akisema kitu ufuate ile mtume amekwambia. Usifanye yako. Ukifanya yako itapata madhara. Unaona sasa? Unaona sasa? Na hata katika hii kitabu Yesu unasoma Biblia. Hata katika Biblia pia umbwa si ati ni kitu mzuri sana. Imeongelewa sana. 15:24 na 26 Mathayo.
Na
Ngoja kidogo tumalize hapa kwanza kwa hiyo andiko. Soma, endelea kusoma bado.
15.
Haya, 15:26 Mathayo. Sikia, hata Bwana Yesu alikuwa anajua habari ya umbwa sana.
mimi
Ndio nakusaidia kwa pande zote. Pande yote mbili, wacha nikujibu pande.
ushanijibu swali yangu. Juu mimi niliuliza kwa sasa sijauliza ubaya ya
Wacha nikujibu pande yote mbili ndio uweze kuelewa. Ndio hivyo tu, ndio hivyo sasa sikiza.
lakini nimefurahia inafunza hao wengine.
Sikia, Hebu soma.
Akajibu akasema, Si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia umbwa.
Unasikia? Bwana Yesu amesema si vyema nichukue chakula ya watoto na nitupie nini?
Sasa si unaona Yesu hapo ananena akisema wewe kama ni Muislamu unafaa ufuate ile sheria inafaa kwa dogi, usiipatie ile uipatie chakula yake, si ile ya watu.
Chakula inazungumziwa hapa si chakula hii ya kula. Si vyema kuchukua chakula cha watoto na kutupia umbwa. Kuchukua maneno ya Mungu na kutupia nini?
Kama kuita mtu
Umbwa. Kwa nini ametoa mfano ya umbwa? Unaambiwa ujihadhari naye, Wafilipi 3:2.
unajua
Unaambiwa umbwa, unaambiwa ujihadhari naye, hata Biblia inakwambia ujihadhari na umbwa.
unatufunza, unafaa utuelezee vizuri na uniambie polepole, juu wale wengine wanasikiza, hata mi mwalimu anafunza tunasikiza polepole.
Ndio nakufunza, ndio nakuelezea vizuri na kufunza vizuri.
Utaongeza sauti na mi niongeze, hatutaelewana.
Sasa sauti nimeongeza wapi jameni? Haya, haki ya Mungu. Haya, nimeteremsha sauti. Najua mimi ni mhubiri, sasa sauti yangu inakuwa juu. Lakini sio kama ile ya kwenyu. Najua ile ya kwenyu inatengenezwa. Hallelujah. Yaani inakunjwa. Yes, si hatukunji. Yangu iko straight kabisa. Poa. Hiyo sasa ukisikia mtu amesema hallelujah, unasikia inakunjwa hapa kwa koo. Lakini sisi hatukunji hiyo. Sisi tunaenda direct. 3:2 wa Filipi.
Jihadharini na umbwa.
Biblia inakwambia ujihadhari na nini?
Au.
Kaa kama Waislamu jihadhari na umbwa. Hiyo story kuisha hivyo.
Sasa niulize swali kulingana na hiyo somo. Sasa vile umesema ni kama niite mtu umbwa. Si sasa hiyo maneno ina maana.
Umemtukana kwa sababu unaona inapeana mifano mpaka ya umbwa.
Sasa umbwa hapo imepeanwa kama mfano. Injasemekana umbwa iko na ile tabia.
Hatusemi kwamba umbwa ni kiumbe ambaye ni kiumbe kibaya. Mungu ndiye alikiumba. Si ni kiumbe cha Mungu?
Na si unieleze uniambie hapo ni mfano imepeanwa hivi ndio nielewe vizuri. Sasa
Si ndio nimekuambia na nimekueleza vizuri na nimeanza kuanzia pale kichini nikakueleza.
umeniambia sasa ukimalizia ukiniambia nijiepushe na umbwa.
Si ndio?
Sasa ni kama umeniambia mimi nilee umbwa.
Sio mimi nimesema, sio mimi nimesema.
Nilee umbwa iko hapo.
Inaonekana
Nataka nielewe.
inaonekana nyumbani amelea umbwa nyingi sana ukiona wewe.
Nauliza nielezee.
Ukiona akikata.
Mimi nauliza nielewe. Juu hapo sijaelewa.
Haya, bibi we, hii vitabu mbili unasomaga gani? Hizi mbili, hii na hii.
Juu kulingana
Yako ni gani katika hizi vitabu?
hizi
Yako ni gani? Ile unasomaga zaidi.
vitabu si zangu, ni za Mungu.
Sawa, ile unasomaga zaidi ni gani?
Mimi sitasema yenye nimesoma sana, yenye nimefunzwa funzwa sana
Ile umefunza funzwa sana ni gani?
ni Biblia.
Inasema ujihadhari na nini? Hiyo Biblia imesema ujihadhari na nini?
Si ndio? Sasa mimi nimetaka nielewe
Umeambiwa ujihadhari na nini?
na umbwa.
Kuanzia leo jihadhari na umbwa, ndio umeambiwa hivyo. Kaa chonjo. Haya, leta swali lingine ama kuna swali lingine? Haya, nani wewe mwingine ako na swali? Tusalimiane kwanza.
Eh,
Haya.
eh.
Haya. Kwa majina unaitwa nani kaka?
Habari zenu. Kwa majina naitwa George.
George.
Eh,
George, sasa swali yako ni gani?
swali yangu ni mbili na ni inahusu hii, si mlisema hii mnachukua video for insecurity, ingawa watu waanze kusema mnafunza vitu kama haziendani na kanisa nini nini, ikuwe inawatetea na si mkichukua mnaweka pale kwa TikTok inawaletea pesa.
Ya leo. Haya. Yes. No.
Mbona mimi
Sisi mimi ningekwambia mimi sijawahi chukua hata shilingi moja. Sijawahi. Sisi
hiyo pesa inapewa nani? Ni huyu kijana anakula ama?
hatushughuliki na hiyo. Kwa hiyo kwanza hata hiyo swali hata ya mimi sijaona hiyo.
Wewe umeona pesa ngapi hapo? Umeona pesa ngapi?
Wewe lete swali ya dini.
Umeona pesa ngapi hapo?
Wacha mimi sijaiona hiyo.
Kama umeona sasa tuambie tupate hiyo.
Mimi niko na kazi yangu nafanya, kila mtu yuko na kazi yake anafanya.
Sasa si mnashindanga hapa?
Sasa kushinda hapa sio hoja. Wewe lete swali.
Hatushindagi hapa.
Sisi hapa hatushindi, hapa tunakujaga jioni.
Swali ni
Tunakujaga 2 hours only. Unafanya shughuli zako, ukimaliza jioni unakuja.
swali yangu ni kuna mtu aliniambia, unaona hii dini yenu hawa wasichana wenu lazima waolewe wakiwa bikira, hapasi hadi afikishe ile miaka ya kuolewa, hapasi kulala na mwanaume mwingine kama si yeye atamuoa. Hiyo ni ukweli ama ni hii propaganda na kasumba?
Sheria hata sio wasichana wetu peke yetu. Msichana wote anafaa kuolewa, atoke kwa mzazi wake aende aolewe akiwa bikira. Hiyo ndio ilikuwa kanuni hata wakati ya manabii zamani. Lakini kwa sababu watu wamekuwa washerati, watu wamekuwa waovu, wakakanusha amri za Mwenyezi Mungu, wakakatazwa zinaa, bado wanafanya zinaa.
Ndio naona wasichana wengi wakiolewa hawakui mabikira. Na mimi siwezi jua msichana ambaye ni bikira ama si bikira. Anayemjua ni mzazi wake, mama yake.
So
Ndio anaweza kujua mambo ya mtoto wake akienda kuolewa ako namna gani. Ama sio hivyo? Sababu wewe mwanaume utaenda kuchungulia. Nauliza, utaenda kuchungulia?
Hapana, huwezi.
Wewe huwezi. Mzazi yake, mama yake ndio anajua msichana wake akienda kuolewa kama ni bikira ama si bikira, sio?
So hiyo ni propaganda.
Kwa hivyo ni propaganda za watu. Na ndio naona Mwenyezi Mungu anachukia sana kitu kinaitwa zina. Uzinifu hii watu unaona wakifanya uzinifu. Wanaona, unajua, naona kama sisi Waislamu. Kwa mfano mimi nikitaka kuoa, itabidi niende nitumane kwa kina msichana. Niseme nataka kumuoa ule msichana. Nikikubaliwa sawa, nikikataliwa na wachana naye. Sawa? Lakini nyinyi ni tofauti. Wewe uko hapa Nairobi, umechukua msichana ya mtu,
Tunakaa na yeye.
ati unafanya road test. Road test, unafanya road test ya kwanza, mnatoka hapa mnaingia Kariobangi, unazaa mtoto mmoja. Unafanya road test nyingine, unaenda Ngong, unakuwa na watoto wawili. Unafanya road test nyingine Mombasa Road, unakuwa na watoto wangapi?
Watatu na
Mnakaa hapa Nairobi miaka hiyo ita 3 ama 4.
30.
Hamujai kanyanga kwa wazazi, mtoto wenyewe ulichukua ukakuja ukamzalisha bila idhini ya baba yake na mama yake, alafu baada ya kumaliza hiyo miaka ati ndio unatoka na wale watoto ati mnaenda kuona baba na mama. Hiyo ni wewe ni mwizi. Wewe ni dhifu. Tena mwizi mbaya, unafaa kuchapwa viboko. Kwa sababu kwanza umeiba msichana wenyewe, hukumwambia baba yake, hakuna idhini ilitolewa na umemzalisha watoto. Ndio naona ukifika pale unapigwa kwanza, wazee wanakupiga fine. Ukienda tunaenda kwa watoto sasa, ndio mnaenda na familia yako, tunaenda kule, kwanza unapigwa fine. Kila mtoto ambaye amezalisha fine yake, wa pili mpaka watatu. Ndio sasa waweze kuongea na wewe, kwa sababu ulifanya makosa kubwa sana. Kwa hivyo kufanya zinaa, hiyo ni zinaa, hiyo tunaitaka zinaa. Kama msichana yeyote akiolewa lazima kuwe na maharimu wake ambaye kama wazazi hawako, wajomba wake si wako. Kama wajomba hakuna, simanti wake wako. Kwa nini uchukue msichana ya mtu ukae naye hapa Nairobi, usinde ukimzungusha huko, au baada ya miaka 3 ndio unaenda nyumbani kuona nyumbani? Si unaona hiyo ni makosa? Na ndio naona tumekatazwa zinaa. Zinaa katika Uislamu, sheria ya zinaa.
Kama hapo.
Sheria ya zinaa. Haya 17 32 nafikiri.
Wewe ulikuwa unataka kuendelea kugonga gonga.
Ah, wewe unataka kugonga tu. Ati unaonja onja, kwani nje kukaranga?
Ndio.
Tunaonja onja msichana wa mtu. Hiyo tabia wacheni bwana. Baba alitoa mali mingi akasomesha yule msichana, akampeleka shule, akamsomesha primary, akampeleka university. Sasa ile anaenda kupata kazi, wewe unaenda unampachika mimba. Alafu kwa vijana wa siku hizi ni hatari. Anapachika huu mimba, anamwacha, anaenda anapachika mwingine. Hii uhuni itaisha lini? Inafaa watu wanapelekwa, wanashikwa, wanapelekwa kotini kwanza, wanalipa faini, analipa hiyo mtoto na analipa upkeep ya huyo mtoto mpaka mtoto awe mkubwa. Ndio inatakikana hiyo, ndio watu wawe na adabu. Watu waliacha sheria za Mungu wakafuata sheria ya dunia. Ndio iko sahihi. Zinaa sahihi ni kama maji. Unaona mtu anazini na bibi ya mtu ama yasifanyiki? Kama nimeona kwingine kwa mtandao, pasta mwingine ni shoga.
Zinafanyika.
Alikuwa anatongoza mtu kwa anamwandikia message. Ameshikwa kule Kisumu. Iko kwa mtandao. Ameshikwa kwa sababu yeye anatongoza mwanaume. Hawakuwa wanajua ni shoga. Sasa yeye anatuma message na anatumia kwa bibi yake kudhuru huyu bibi. Ameshikwa leo ako ndani. Angalia tabia ile watu, yani tabia yani dunia inaenda mambo ikiharibika ikiharibika. 17:32. Zinaa ni kitu kibaya, wachani na mambo ya zinaa. Ukitaka msichana, nenda kwa wazazi wake, omba msichana kwa njia nzuri. Ukubaliwa utakubaliwa tu. Kama yeye ni kijana mzuri.
Hawa wasichana na wao waache kudanganywa na chips na mayai na soda kwa sababu na kuku, kwa sababu ya kutoa ubikira wao.
Na kuku.
Kudhalilika, wanadhalilishwa kwa sababu ya gharama ndogo hivi. Ni makosa.
Makosa sana.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Wala msikaribie zina.
Angalia, Korani inasema msikaribie uzinifu, fornication, wala usikaribie zinaa.
Wapi? Oh.
Endelea.
Wala msikaribie zina. Hakika hiyo zina ni uchafu mkubwa na ni njia mbaya kabisa.
Unasikia Mungu vile anasema Hiyo zinaa watu mnafanya, na ndio naona watu wanapatwa na ukimwi. Unaenda unaonja hapa unapata ukimwi. Na wewe hiyo ukimwi unapelekea mwingine, na huyo anapelekea mwingine. Unakuta ukimwi inasambaa kila mahali. Ndio unaona kila mtu saa yote mtu ako na madawa anakunywa zile za ukimwi. Kwa sababu alishikwa na ukimwi kwa sababu ya nini? Ni maradhi ambaye watu walijiletea. Kwa sababu mkakatazwa na Mwenyezi Mungu msifanye zina, mnafanya zina. Mungu analeta maradhi ambaye huwezi pona. Utakaa naye mpaka ukufe. Unakonda. Unajua watu wa ukimwi anakaa, kuna wakati dawa zinakataa. Ikifika mwisho wake, level ya mwisho, hizo dawa hazifanyi kazi tena. Unaona uso wake inaanza kubadilika na kuwa mweusi, anaanza kuwa na vidonda, choo anajiendea, anafungwa pampers. Ama hujui hiyo maneno?
Najua hiyo maneno nimesoma hiyo maneno.
Mtu ambaye ameshikwa na ukimwi sawa sawa, wakati imefika level ya mwisho anafungwa pampers. Sababu kila kitu katika system ya mwili imeharibika. Hakuna break ya kitu yote. Unaona sasa? Sasa badala ujiletee hiyo shida yote, ndio tunawaambia oeni mke moja, mbili, tatu kama unashindwa, kuliko kwenda kuzini. Hata Biblia inasema ukizini wewe ni mtu ambaye ni mshenzi. 6:32 Methali. Methali 6:32. Hii mambo ya zinaa watu waache. 6:32.
Inasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Hii ni Biblia sasa, si Korani sasa. Inasemaje? Rudia, sikiza utasikie.
Inasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Unasikia Biblia inasema mtu yote ambaye anazini na mwanamke hana nini?
Hana akili kabisa.
Kwa hivyo hawa watu wote wanazini na wanawake ni machi.
Machizi.
Wewe uko moja wao.
Mimi siko mmoja wao, nilikuwa naulizia hao watu juu hata kuja hapa kuuliza swali.
Kwa hivyo kuanzia leo Biblia inasema ukizini na mwanamke wewe huna haki.
Mimi sina akili kabisa.
Kwa hivyo kuanzia leo usijaribu kuonja o.
Wasijaribu kuonja onja.
Na wewe uliwacha nyuma wewe.
Mimi niko na sijaonja, mimi nilikuwa na
Umeoa? Umeoa?
Sijaoa. Niko na mdem mmoja, niko na girlfriend mmoja.
Ai ai ai. Girlfriend hiyo ndio tunasema ni makosa kwa sababu ni zinaa unafanya.
Nimetuma wazee wakaenda huko.
Umetuma wazee. Kwa sababu unafaa uoe.
Yamerudishwa. Majibu yameletwa au ni
Majibu
Hawana shida.
wazee tu?
Hawana shida.
unafaa uoe kwa sababu Biblia inasema namna hii.
Wewe ni mwizi mwingine.
Biblia inasema namna hii. Mhubiri ni 4:9 ama ni 7? Hebu soma 4:9. Biblia inasemaje? Hapana kama kuwa una bibi.
4:10.
Kuna wale wanaume hawamjaoa. Sikiza vile Biblia inasema.
Ine.
Methali.
4:10.
Anzia 9.
Na 9. Inasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja.
Biblia inakwambia afadhali hapana, sema hapana oa. Wengine wanasema mimi sitaoa, sijui sina pesa. Afadhali Biblia inasema afadhali kuwa wa
Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja,
afadhali muwe wawili kuliko mmoja. Usikae peke yako.
maana wapata ijara njema kwa kazi yao.
Yaani mkiwa wawili mtapata faida kwa kazi zenyu. Tunajua hiyo kazi mnafanya ni kazi gani? Si ya kulima shamba. Hapana, ni ya kutengeneza watoto. Sawa?
Manufacturing industry.
Haya, endelea.
Kwa maana wakianguka mmoja wao watamuinua mwenzake,
Unaona wewe ukianguka kwa nyumba yako, mke wako atakuinua, unatainua.
Ataniinua.
Na yeye akianguka na wewe utafanya nini?
Nitamuinua.
Endelea.
lakini ole wake aliye peke yake
Ole wake aliye peke yake angukapo.
aangukapo, wala hana mwingine wa kumuinua.
Stop kidogo. Rudia andiko tena.
Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja,
Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja.
maana wapata ijara njema kwa kazi yao.
Endelea.
Kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake
Ole wake mtu ambaye hajaoa.
aangukapo, wala hana mwingine wa kumuinua.
Akianguka hana hata mtu wa kumsaidia.
Tena wawili wakilala pamoja, hapo hapo watapata moto.
Tena wawili wakilala pamoja, watafanya nini? Moto hiyo, moto, unasikia kuna mkilala pamoja iko na nini?
Moto iko, unajua
Katika hiyo moto kunapatikana mto.
mtoto.
Basi ndio hiyo ndio naambiwa. Kwa hivyo uoe, ukae na bibi. Ndio joto. Naona kama sio kuna baridi namna hii. Oa uwe na bibi ndio upate watoto, upate ajira njema.
Umesikia kijana?
Si kijana huyu ni wewe kwanza, wewe ambaye huna.
Niko na swali lingine. Nimesikia ukisema
Alafu kwanza kidogo nimalizie hapo. Unajua nyinyi mlidanganywa. Mkaambiwa ate Biblia inasema ateoa mke mmoja.
wao mke moja.
Hiyo ni urongo.
Nisomee na Biblia, ukoti Biblia na ukoti Korani.
Unasikia? Hiyo ni urongo.
Ule aliwaambia ati usioe mke mmoja ni urongo, watu wanadanganywa.
Hiyo ni urongo.
Mnadanganywa, mnaambiwa usioe mke mmoja. Nani alisema? Nani andiko gani lisema ati uoe mke mmoja? Unamjua Ibrahimu? Ibrahimu alikuwa na wake watatu. Eh? Daudi alikuwa na 9. Si ni kweli?
Solomon alikuwa na wengi sana.
Na Solomon alikuwa na wengi. Na Daudi baba yake alikuwa na 9. Eh? Na wengi katika Biblia walikuwa na wanawake wengi.
Hakuna mwenye
Wapi imekatazwa?
Sijui sasa, hiyo ndio swali huwa nauliza.
Unajiuliza hiyo swali? Oh, sasa wacha nikusomee Biblia leo. Ujue huyo anakuambia usioe, umuulize hii hawa ambao wameoa. Mungu aliwapunish kwa sababu ya kuoa wake wengi. Sawa?
Si ililetwa, si ililetwa ndio unaona hizi maukimwi ulikuwa unasema upate mtu ako na mmoja.
Hebu watu waanze na
Juu akioa wengi, mmoja anaweza kuwa ananyanya aende alete ukimwi kwa bo. Na lazima nikuwe na wangonga wote.
Kwani unaenda kuwa malaya? Unaenda kuwa malaya?
Kwani wale unaoa ni malaya unaoa?
Hapana, unajua tabia za mtu huo.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Babu yako alikuwa na watoto wangapi?
Babu yangu alikuwa na wake wawili.
Wawili. Hata mimi babu yangu alikuwa hivyo. Na mababu wote wengi wote hata mpaka saa hii wengine wanaendelea. Wewe umeshasikia babu yako ameshikwa na ukimwi?
Hapana.
Kwa nini asishikwe na ukimwi?
Hizo enzi hakukuwa na ukimwi.
Na
Ukimwi ilikuja juzi na wazungu.
Wazungu ndio wamelete. Na ndio wamekuambia uoe mke mmoja.
Wameniambia ni wao mke mmoja kwa harusi.
Na ukakubali maneno ya? Na ukakubali maneno ya?
Nikakubali maneno yao.
Oh, asante sana.
Wewe uko na mmoja.
Korani inasemaje? Tuanze na Korani kwanza. Kwa kabla tujaingia Biblia. Tunaambia tunaruhusiwa tuoe wangapi? Oeni wanawake, wacheni hao wanawake wote ndio wengi kuliko nini. Ratio yao iko juu sana. Hao wanaenda wapi hao wasichana wote? Ndio unaona wanakaa hivi hawana bwana, hawajaolewa.
Walifanya wakapata ni 1:8.
1 to 8. Basi ndio sasa siku ya mwisho itakuwa ndio balaa, watakuwa wengi zaidi.
Kwa ajili la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Korani 4:3.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu wa mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oweni mnaowapenda katika wanawake,
Sikia Korani vile inaeleza vizuri. Oweni wale mnaowape. Unaweza oa kitu yule ambaye upendi.
Mnaowapenda. Hapana.
Haya. Nitakuelezea baadaye.
maadamu mtawafanyia insafu wawili
Mungu anasema tuanze na wawili kama una uwezo.
au watatu au wanne tu. Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oweni mmoja tu.
Yaani hapa kumetajwa vitu mbili. Uwafanye uadilifu. Uadilifu unaotajwa hapa leo, kilala hapa jenga wiki moja. Ule mwingine ako kule Ruben. Ukimaliza hiyo wiki moja unaenda wapi?
Ruben.
Hiyo ndio uadilifu. Ukijengia huu nyumba ya mabati na huu mwingine umjengee nyumba ya mabati, huu mwingine ukinunulia gari na huu mwingine ununulie gari, hiyo ndio uadilifu.
Mabati. Gari.
Alafu kama una uwezo wa kifedha na uwezo wa kibinadamu yangu,
Nguvu.
Lakini kama wewe ni tuktuk uoe ngapi?
Moja.
Lakini kama wewe ni trailer uoe ngapi?
Mbili.
Kama wewe ni tingatinga uoe ngapi?
Tatu.
Kama wewe ni katapila uoe ngapi?
Nne.
Ine utamaliza?
Siwezi maliza.
Kuna ukimwi hapo?
Hakuna ukimwi, labda
Si unaona mambo inakuwa hapo, inakuwa kabisa. Ndio naona nyinyi hamna nguvu. Ndio naona sisi Waislamu tuna nguvu. Kwa hivyo hata hao wenye waleteni tuoe. Ndio hamna nguvu nyinyi.
Hatuna nguvu na ni sheria moja tu.
Kwa sababu mnaoa, si mnaoa moja. Ngoja kidogo. Hakuna sheria, hakuna pahali Biblia yote inasema uwe mwanamke moja. Hebu funga hii Korani, leta hii Biblia sasa tuingie kwa Biblia. Uniambie pahali watu ambao walioa wake wengi, wapi Mungu aliwapunish kwa sababu wameoa wake wengi. 4:19 kitabu cha Mwanzo. Dakika 5. Dakika 5 hiyo hata ni mingi sana. Nitakuwa nimeshamaliza hiyo shughuli.
4.
4:19 kitabu cha Mwanzo.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Lameki
Lameki unamjua ni mtu wa saba kutoka kwa Adam. Mtu wa saba kutoka kwa Adam alikuwa na nini?
akajitwalia wake wawili.
Lameki alikuwa na wake wangapi?
Wawili.
Kuna pahali Mungu alimpunish?
Hapana.
Hakupanishiwa, eh? Tunaenda mbio mbio, sawa? Tunaenda mbio mbio, sio? Twende 21:15 Kumbukumbu la Torati. Ngoja niende kwa Musa.
21:15.
21:15 kitabu cha Kumbukumbu.
Ile kitabu ni
Akiwa mtu yuna wake wawili.
Ikiwa Torati 21:15. Musa anaambia wana wa Israeli, ikiwa mtu akaona nini?
Akiwa mtu yuna wake wawili.
Kumbe hata wakati ya Musa watu wanaoa wake wangapi?
Wawili.
Musa alikuwa nabii wa nani?
Ya Mungu.
Kuna pahali Mungu alimkataza?
Hapana.
Anaambia wana wa Israeli ikiwa mtu ako na wake wangapi?
Wawili.
Tunaendelea. Nyakati wa Pili 11:21. Nataka uende ukihesabu. Ende ukihesabu sikia vile watu walioa katika Biblia.
11.
11:21. Wakati wa pili.
Inasema Rehoboamu akampenda Maaka binti Absalomu kuliko wakeze wote na masuria yake, maana alioa wake 18
Rehoboamu. Huo alioa 10 na ngapi?
Wa 8.
Endelea.
na masuria 60.
Na alikuwa na maid si?
60. So alikuwa
Alikuwa na 78.
78. So hao mamaindi walikuwa mabibi wake.
Ngoja kidogo. Ni mabibi yake.
Hapana, si ni wafanyikazi.
Wafanye sasa, si mwambie ameoa masuria na ameoa wanawake. Wanawake 18 na masuria 60.
60.
Masuria ngapi?
60.
Hapo hapo 13:21. Hiyo hiyo nyakati. Huyo ni watatu Rehoboamu,
Huyu ni mwingine alipata, alikuwa anataka apate nguvu sana huyu.
Sikia vile watu walioa.
Ila Abia akapata nguvu, nguvu, nguvu muhimu,
Ndio ile nguvu nilikuwa nakwambia. Si unasikia nguvu ni muhimu? Nguvu ni muhimu. Sio kule githeri hapa alafu ujiwekelee wanawake wawili. Utaanguka ndugu yangu. Kula githeri hata ujiwekelee wanawake wawili.
Sasa nikule nini? Nikule nini?
Kula sima na hizi naona hizi mboga zinauzwa hapa.
Sima.
Hizi mboga hizi. Hawa akina watu wa Western ndio wanajua hiyo maneno. Wewe kula vitu kama hii. Hapana kula githeri. Githeri anajiwekelea wanawake wawili. Wewe kwisha. Endelea.
utaona moto. Ila Abia akapata nguvu, akaoa
Amepata nguvu. Ile nguvu nilikuwa nakwambia. Ile Abia akapata nguvu, yani nguvu ya kiume, sio nguvu hii ya nini.
Ile
Nakula maharagwe ya 10 bob alafu useme uko na nguvu.
Ama katakata ya mbao.
Hiyo hakuna kitu hiyo. Akaoa ngapi?
wake 14,
Huo ameoa 14 tena. Ni maajabu hiyo. 10 na ngapi?
14.
Unaona eh?
wake 14, akazaa wana 22.
Unasikia wani watu wanazaa, wanaoa wanawake wengi wengi wengi. Suleimani, Biblia sitaki usome kwa sababu ya time. 11:1 ya Wafalme wa Kwanza alikuwa na wanawake 700 na masuria 300 kulingana na mujibu wa Biblia. Si ni kweli? Unaona wanaume walikuwa wako? Kwa hivyo wewe anza kula.
Sasa hao alikuwa na waando waje hao wale wako. Wewe yani according to yourself.
Ule sio kama wewe, ule sio kama wewe. Ule ni nabii.
700.
Ule ni nabii. Ule ni nabii. Na nguvu. Wewe ndio una nguvu. Sio kama wewe unakula githeri, wachana na githeri.
Hapana.
Kula kitu mzuri kama Waislamu yani, na ukishindwa mtuletee hawa wanawake tuoe. Sababu unaona kama
Si utawasilimisha.
si ndio hiyo kwa Waislamu. Dini inataka kwani hata wewe ni Muislamu, ukataa umekataa.
Nikuulize, ulisema wakati ulikuwa unataka kusilimu ulisikia kasumba sijui nini nini.
Kasumba mingi.
Hiyo wakati huko umesilimu ulikuwa unaabudu nini? Nijibu hiyo.
Hiyo sasa ni ya kesho kwa sababu ya time. Kesho ukuje, nilikuwa naabudu nitakwambia. Kama nilikuwa naabudu Mungu tatu, Mungu mbili nitakueleza kesho. Sawa, sawa baba.
Sawa.
Haya, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.